Kutoka Zimbabwe walikoshiriki dimba la Spar Sevens na kumaliza katika nafasi ya nne. Kenya ilibanduliwa nao wenyeji Zimbabwe kwenye fainali ya plate kwa alama 7-0. Wengi wa wachezaji walioshirikishwa kwenye timu hiyo watakuwa bado wana kibarua cha kuiwakilisha Kenya kwenye mkondo wa tano na wa sita kule Hong Kong na Japan mwishoni mwa mwezi huu. Hata hivyo, wengi wanaotegea kuona kama Collins Injera aliyetimuliwa na shirikisho la raga humu nchini atajumuishwa kwenye kikosi kitakachosafiri. Kenya iko katika kundi la B na vigogo New Zealand, Marekani na Ufaransa. Wengi wa wachezaji walioshiriki michuano ya Spar kule Zimbabwe wanaimani ya kwamba mafunzo walioyapata kule Zimbabwe yatakuwa na umuhimu mkubwa kwa matokeo ya pambano la IRB mwishoni mwa mwezi huu.
Playing in Hong Kong in 2 weeks' time. A lot of guys showed potential coming through. We've got some talented youngsters. I must say that the depth is really starting. So yes, there will be guys knocking on the door for Hong Kong.
The conditioning has worked quite a bit for us because when we're there, the other teams always tell us we're conditioned, they ask us what we do. So I think that's a big positive for us. We worked our defensive shape was also pretty good on that.